Thank you. Wananchi wenzetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa roho zetu, kwa bongo zetu tumefanikiwa kuadhimisha siku hii muhimu zaidi katika historia ya nchi yetu, ingawaje hawakuturuhusu kwenda mbele ya bunge na kuweka maua. Tulipata kwamba bunge is barricaded, barbed wire kila mahali, askari kila mahali. Today this is a police station, a police state, a police state. Hii ni nchi ambayo inatawaliwa kimabavu siku ya leo, na sisi hatuna ubaya, tunakumbuka vijana wetu na hatutalala maovu yakizidi kutendeka. Kwa hivyo ni wazi hawa watu wanahitaji kwenda nyumbani. One term. One term. One term. One term. Asante, ngoja ndugu ahutubie pia.
Harambee! Harambee! Asanteni kujitokeza na kujiunga na familia za wale waliathirika mwaka jana sababu ya Finance Bill 2024. Mwaka wa 2023 sababu ya Finance Bill mbovu ya 2023 iliongeza gharama ya maisha kwa Wakenya wote. Leo tumekuja kujiunga na vijana wetu na familia zao. Tuko hapa na wale waathiriwa, tumeomba na familia pale Holy Family Basilica, tumeomba hapa All Saints Cathedral, na tunataka tuambie Wakenya wote popote ulipo ujitokeze siku ya leo, say a prayer for these families, pray for justice and pray for an end to this ignoble regime ambayo imeumiza Wakenya na inaendelea kuumiza Wakenya. La mwisho tuambia Bwana Ruto, Bwana Sakaja, mambo ya hawa kutumia goons kutisha Wakenya wasifanye maandamano. Wanasema ukipanda upepo utavuna tufani. Bwana Ruto, ukipanda upepo wa goons utavuna tufani ya mauti wa Wakenya. Usilete Haiti Kenya, sisi tunataka tuishi kwa amani. Asanteni, Mungu awabariki. Harambee! Sikiza wakili wetu.
Asanteni sana wale Wakenya ambao hawajatoka nyumbani kwao, tunawangoja hapa mtaani, mkuje tuweze kuwa na celebration na commemoration ya our heroes. Tuko hapa kwa sababu tuko na mission. Mission yetu ni kukomboa hii nchi, na tunaungana na vijana wote mahali ambapo wapo na Wakenya wote ili tupate nafasi ya kujikomboa sisi wenyewe. Ruto shall fall, freedom shall come, the people shall be free. Free to the people, free. Free. Free to the people, free. Free. Freedom, people, freedom. Freedom. Freedom, people, freedom. Freedom. Viva, viva, viva. Viva. Viva, people, viva. Viva. Down with Ruto, down. Down. Freedom shall come.
Sasa tusikie kutoka yule representative wa victims wetu.
Gen Z hoye! Gen Z hoye! Tunasema one term. Gen Z hoye! Leo tuko hapa ku celebrate hii siku ambayo ni muhimu sana kama kwetu vijana. We are very peaceful. Ilhali tumeona kwamba wameweza kubarricade the parliament na barabara zingine. William Ruto is very scared of young people of this country, but in 2027 we shall teach him a lesson. Si ndio? Yes. Ni ukweli? Yes. Be peaceful as always. Asante.
Tumewaruhusu wabunge wetu wakiongozwa na Deputy Minority Leader kwa National Assembly Mheshimiwa Robert Mbui na Deputy Minority Leader kwa Senate Mheshimiwa Senator Wambua waende wakaweke maua huko ndani, kwa sababu wana hasira sana kwamba viongozi wao wamezuiliwa, lakini sisi tumefanya yale ambayo tulikuwa tumetarajia. Kwa hivyo tunaomba tufumukane, Wakenya kila mahali mlipo, kataeni siasa ya kutumia nguvu, siasa ya kutumia magoon, goons wherever. Na kwa hivyo Kenya haitakuwa Haiti kamwe, hatutakubali. Kwa hivyo Wakenya, fanyeni maandamano ya amani. Mkiona magoon mjue hawa ni wa William Ruto, sio wetu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you.
Asante.
Harambee!